Kupitia show ya Behind the Gram ambayo inaruka kupitia Zamaradi TV, Kajala ameonyesha vitu vingine ambavyo pengine watu wengi walikuwa hawajavigundua ama walikuwa hawavijui. Ni kwamba kama ulikuwa ufahamu, kipindi uko kwenye mahusiano na Harmonize, unakumbuka mwanzoni tattoo zilifutwa, baadaye akaja karudiana, Harmonize akaja akachora tattoo. Kumbe Kajala naye alikuwa amechora tattoo kwenye kidole chake ambayo aliandika tu R akimaanisha Rajabu. Lakini kupitia show hii Kajala anasema kwamba hizi ni tattoo ambazo atazifuta zote kwenye mwili wake isipokuwa tattoo moja tu ambayo ipo mgongoni hapa karibu na bega ya Wema Sepetu. Unakumbuka kile ambacho Wema alimfanyia kipindi kile Kajala amefungwa, Wema akaenda kumlipia shilingi milioni 13. So nadhani Wema Sepetu ndo huu ambao unamfanya Kajala aseme kwamba hii ni tattoo peke yake ambayo ataibakisha kwenye mwili wake, lakini zingine zote atazifuta.
Ndani ya Behind the Gram.
Then inabidi nifute na hii tattoo. Nilifanya kwenye mapenzi, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Kwanza sita kuja in my life tena kumchora mtu, yani as mpenzi, boyfriend or what. Wewe meneja ulosahau tarehe umeshusha brand au mimi? Mimi mwenzako wala nashukuru kwanza. Watu wa Instagram wakiwa wananichambaga nachekaga sana. Alafu nina tattoo nyingine ambayo ni ya muhimu pia, ni tattoo ya Wema ambayo siwezi kuifuta kabisa. Tushapitia quarrels nyingi and so but itakaa hapo hapo kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, nampenda.
So huyo ni Kajala hapo akiwa anazungumza kuhusiana na issue ya tattoos ambazo zipo kwenye mwili wake za Harmonize, zote zitafutwa. Of course nadhani ni moja tu ambayo imebaki kwenye kidole aliyoandika herufi moja tu R, lakini pia anasema kwamba tattoo ya Wema Sepetu ndio peke yake ambayo itabaki kwenye mwili wake, lakini ameamua kuweka wazi kwamba swala la kuja tena kuchora tattoo kwenye mwili wake ya mpenzi wake, mchumba au mume ni kitu ambacho hataweza tena kuja kukifanya, au sio? So tattoo ambazo alizichora zimempa funzo kiasi kwamba sasa hivi tena hatamani tena haya mambo ya kuchorana. Siku mkiachana ndo hivyo unaanza kupata tabu ya kuzifuta, kuficha ficha na vitu vingine. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.